Lakini kwa kuwa mnahudumia jamii kubwa zaidi, basi muunge mkono serikali kwa kutoa elimu kuhusu umuhimu wa kila mmoja kufanikisha zoezi la usajili wa kumbukumbu za anwani za makazi na utekelezaji wa sensa mwaka 2022. Itatusaidia sana, manake hii ni njia mojawapo ya controlling system ya uhalifu. Kwa hiyo tukishakuwa na address, specific address itatusaidia hata mtu akifanya uhalifu, kwa hiyo tunakuwa ni rahisi pia kumpata. Vijana wetu wa bodaboda mpo, sababu napozungumzia usalama barabarani, lakini na uhalifu mwingine. Ndugu zangu bodaboda, mtusaidie sana. Tuna challenge sasa hivi kama Dar es Salaam na mikoa mingine, kuna uhalifu mwingine umejitokea wa vishandu ambao ni uhalifu wa hovyo sana. Mtu anaendesha bodaboda lakini anafanya timing. Kwa mfano Masaki wapi, anaona mtu amebeba mkoba wake, akifika ananyakua mkoba na pikipiki. Najua daradara, bodaboda mnakwenda vizuri wengi wenu, na wengi ni wasomi kwenye tasnia hiyo, mnajenga majumba, maendeleo yapo, tunashukuru. Lakini kuna watu wengine wanatafuta shortcut ya maisha, na sio shortcut, itakuharibia mwisho, unaweza kupoteza maisha pia, kwa sababu unajiingiza kwenye unyang'anyi ambao wengine tulisha usahau, tulisha ona uishapitwa na wakati. Lakini ndugu zangu wenye magari pia tuna changamoto ya kubeba mizigo ya wizi. Tuna challenge mirungi kule kwa wenzetu ruksa, kwetu sio ruksa. Wewe utakuta magari yetu yanashiriki kwenye hii beba mamirungi, beba nini. Kwa hiyo mwisho wa siku kesi ikienda mahakamani unakuta baadaye lori lako linataifishwa, basi lako linataifishwa. Kwa hiyo bado swala zima, wadau wenzangu, ni swala la elimu. Wewe ukibeba mirungi sijui kilo 20 kusababisha gari la mtu likataifishwe, mirungi na lori wapi na wapi? Kwa hiyo tuangalie sana watu ambao tunawakabidhi magari yetu.